Mradi huo utahusisha ujenzi wa bomba lenye urefu wa kilomita 1410 ambalo litasafirisha mafuta ghafi mapipa 200,000 kwa siku kutoka Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, na unatarajiwa kuzalisha ajira za moja kwa moja 1500 na ajira zisizo za moja kwa moja 20,000. Katika mazungumzo hayo, Bwana Javier amemweleza Rais Magufuli kuwa kampuni yake inatarajia kutumia dola za Kimarekani karibu bilioni 4 ambazo tayari zimeshaandaliwa.
We were following the discussions of Arusha last week, I think so. So we were trying to advance on the progress and we were trying to define how to progress effectively.
Pamoja na kukaribisha uwekezaji huo mkubwa kwa Tanzania, Rais John Magufuli ameitaka kampuni hiyo kuharakisha mchakato wa kuanza kwa mradi na ameshauri muda wa miaka 3 uliopangwa kukamilisha mradi huo upunguzwe ili manufaa yake yaweze kupatikana mapema. Kwa upande wake, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema wizara yake ipo tayari kuhakikisha mradi huo unafanikiwa na itatoa ushirikiano wa kutosha kuharakisha utekelezaji wake. Profesa Muhongo amebainisha kuwa licha ya kuwa hali ya kijiografia, hali ya hewa na bandari ya Tanga vinatoa mazingira bora ya kufanikiwa kwa mradi huo, Tanzania pia inatarajia kunufaika na bomba hilo kwa kuwa kuna tafiti mbili za mafuta zinazoendelea katika Ziwa Tanganyika na Ziwa Eyasi ambazo zikikamilika kwa mafanikio inatarajiwa bomba hilo litasaidia kusafirisha mafuta yake.
Sasa faida kubwa kwetu, kwanza ujenzi wa hili bomba kwanza linafungua fursa nyingi sana za upatikanaji wa kazi kwa Watanzania, kwa sababu ujenzi utafanyika hapa hapa na kampuni za hapa nyingi zitapata kazi. Na isitoshe ni kwamba tutakapokuwa tunapitishia mafuta yao watakuwa vile vile wanatulipa. Kwa hiyo ni kipato kizuri, kwa sababu kila siku watakuwa wanasafirisha mafuta mapipa 200,000. Kwa hiyo hilo ni pato kubwa sana kwa taifa letu. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, tusisahau kwamba na sisi humo bomba linalopita ni maeneo ambayo tunataka kutafuta mafuta na gesi. Kwa hiyo tuseme siku za usoni bomba hili likiwa limejengwa, hata sisi tukipata mafuta yetu tutasafirishia humo.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.